Naam. Chaneli yangu ya tatu nakuja kuhusu habari ya kitunguu saumu kutokana na wanaume wanazembea kujihangaisha wenyewe, na mnajua mtu akikosa mawasiliano pale fasi inamfanya mtu aonekane bure asiyofaa mbele ya mpenzi wake. Wanaume wengi wapanda mapikipiki, wapanda mabaskeli, wapanda magari kubwa kubwa, na wale walimaji hasa wachimba kazi ya madini. Kweli kabisa nawaletea darsa nzuri, ujisalimishe. Ukifanya mwezi mmoja, wewe ni kidume kabisa ambao utasalimika kutokana na matibabu ya vitunguu saumu. Naongea tu pingili mbili sasa kwa muda wa sasa hivi. Naongea pingili mbili. Chugua pingili mbili na ndizi moja, kama vile wanaita hapa kwetu ndizi, hapa Lubumbashi, yani kitika kimoja. Kitika kimoja. Unachukua pingili mbili tu, unachukua asubuhi. Unakamata pingili mbili na kitika kimoja, unakula, unatafuna pamoja. Tafuna wewe mwanaume, tafuna. Pingili moja, kitunguu kimoja na pingili mbili. Jioni kabla hujalala, pingili mbili. Yayo hii nakuonesha hapa ndugu yangu. Usisumbuke kwenda kule kupigisha shindano, kukokota madawa za kulewa. Utajaribisha mazingira ya mwili wako. Chugua tena pingili mbili kabla ya kupanda kitanda. Fanya hivyo wiki mbili, we mwenyewe utasema kibaraka huyo ametuingiza mfumo mzuri sana, na utapendwa na kupendwa tena na kujisamini kuwa wewe ni kidume. Haya, hapa inasaidia kwa moja ama mbili kwa wale wenye kupungukiwa na nguvu za kiume. Mada yangu ni kukusaidia leo ujisamini kwa mwanaume kabisa, uko bonge la mwanaume, tuko pamoja. Achana kwanza na mambo ile nyingine nyingine, ingia kunako kitunguu saumu. Asante sana. Umuombe kibaraka chako dua, anakuunga mawazo moja kwa moja. Amina rabbil alamin.